Allahumma salli wa barik ala Muhammad kama sallaita wa barakta ala Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Ibadallah, usi nafsi wa iyyakum bitaqwa Allahi tabaraka wa taala faqad faza almuttaqun. Ndugu zangu katika iman, ninakuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Msingi wa mafanikio katika haya maisha ya dunia na katika maisha ya kudumu ya akhera ni taqwa Allahi azza wa jalla, ni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Tukiwa katika mwezi wa Dhulhijja, wenzetu wakiwa katika mji wa Makka waliofanikiwa kwenda kufanya ibada ya hija, tunaona ni muhimu na sisi tukajikumbusha juu ya masala mbalimbali kutoka katika aya za Qur'an, na hasa kuhusiana na wasia wa Allah subhanahu wa ta'ala kupitia kwa muassis wa ibada ya hija Ibrahimu alayhi salam. Katika suratul Baqara Allah subhanahu wa ta'ala amepangilia aya kadhaa ambayo lengo na madhumuni ni kutupa habari juu ya huyu muassis, lakini kama ilivyo dasturi ya Qur'an ama visa vya Qur'an, Allah asema laqad kana fi qasasihim ibratun liulil albab, kumekuwa ni dasturi ya Mwenyezi Mungu kujenga mazingatio ya waumini kupitia katika visa vya mitume. Na hapa tunamwangazia Ibrahimu alayhi salam kama muassis wa ibada ya hija, kuanzia katika sehemu ya ujenzi. Allah subhanahu wa ta'ala anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa idh qala Ibrahim rabbi ij'al hadha baladan amina warzuq ahlahu minath thamarati man amana minhum billahi wal yawmil akhir qala wa man kafar فأمتعه قليلا ثم أضطره إلى عذاب النار وبئس المصير. Kumbukeni habari hii, Allah anatukumbusha. Kumbukeni habari hii aliposema Ibrahim akimwambia Mola wake mlezi, Rabbi ij'al hadha baladan amina, e Mola wangu mlezi, ufanye mji huu mtukufu wa Makka uwe ni mji wenye amani. Warzuq ahlahu min athamarat, na uwaruzuku watu wake kutokana na matunda. Man amana minhum billah, kwa yule atakayekuwa tayari kumwamini Allah, wal yawmil akhir, na siku ya mwisho. Qala wa man kafar, Allah akasema na atakaye kufuru, fa umatti'uhu qalila, ntamuonjesha kidogo kupitia dua yako hiyo. Thumma adtaruhu ila adhabi nar, kisha huko baadaye tamvurumisha katika adhabu ya moto. Wa bi'sal masir, nawe ni makazi mabaya na mafikio mabaya kabisa yasiyomstahiki binadamu mwenye busara. Kutokana na aya hii Moja ya jambo ambalo tunalipata ni habari anayotupa Allah Subhanahu wa Ta'ala kuhusiana na dua ya Ibrahimu alayhi salam. Dua iko specific, iko mahsusi. Ibrahim anauombea mji anaoishi uwe ni mji wa amani. Rabbi ij'al hadha baladan amina, E Mwenyezi Mungu ufanye mji huu uwe ni mji wa amani. Jambo ambalo tunalipata katika mazingatio, kuomba amani kwa ajili ya mtu binafsi, kwa ajili ya familia, kwa ajili ya mji, bali kuliombea taifa na kuyaombea mataifa ya binadamu ni katika dasturi nzuri ya dini ya Uislamu. Kuomba amani katika ngazi ya mtu binafsi, ngazi ya familia, ngazi ya taifa, ngazi ya kimataifa ni katika dasturi njema aliyotufunza Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia Nabiiullah Ibrahim alayhi salam. Suala la amani katika ulimwengu kuanzia katika ngazi ya mtu binafsi ni hitajio kubwa sana katika maisha ya mwanadamu, suala la amani. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala katika surati Quraish, moja ya mambo aliyoyataja mwanadamu ayatafakari ili aweze kudumu katika kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, alipotumia kielelezo cha Makuraish asema falyabudu rabba hadha albayt alladhi at'amahum min ju'i wa amanahum min khawf. Hebu hawa Makuraish wamwabudu Mwenyezi Mungu Bwana mlezi, Mola wa nyumba hii ya Al-Kaaba, ambaye amewalisha wakati watu wengine wana njaa, lakini pia akawapa amani wakati watu wengine wana hofu. Kwa hiyo katika mambo ambayo ni ya kuomba katika ngazi ya mtu binafsi, ngazi ya jamii, katika ngazi zote ni suala la amani. Rabbi ja'al hadha baladan amina, ewe Mwenyezi Mungu ufanye mji huu kuwa ni mji wenye amani. Warzuq ahlahu min athamarat. Ili ni jambo la pili kama lilivyotokea pia katika Quraishi. Huku kwenye Quraishi limeanza kama sehemu ya kwanza, alladhi at'amahum min ju'. Ibrahim asema na uwaruzuku watu hawa, watu wa mji huu kutokana na matunda. Lakini Ibrahimu alayhi salam asema man amana minhum billahi wal yawmil akhir, yule tu atakayekuwa tayari kumwamini Allah na siku ya mwisho ndiye ahusike kwenye dua yake hii. Katika majibu ya Allah subhanahu wa ta'ala tunapata mazingatio. Allah ameipokea dua, lakini akamwambia waman kafara, yani hilo mimi nitakupa, nimepokea dua yako, tutawapa amani watu wa mji huu, tutawaruzuku kutokana na vyakula mbalimbali ikiwemo matunda uliomba, lakini waman kafara, katika kutoa huduma za kijamii sitofanya ubaguzi. Waman kafara, hata wale watakao ni kufuru, fa umati'uhu qalila, nitawastarehesha kidogo kwa hapa duniani, kisha hatima yake tutakutana naye huko mbele siku ya Kiyama. Hapo ndo nitawachukua na kuwahukumu kuwapeleka katika moto wa Jahannam. Tunachojifunza hapa ni kwamba Ibrahimu alayhi salam yeye alileta maombi yake, lakini kwa itikadi ya imani yake. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ndiye mtoaji wa huduma za muhimu katika jamii aliona dua yake, Lakini kwa sababu Allah ndiye ahkamul hakimin, ndiye alim, mjuzi kuliko yeyote, aliona pana pengo katika dua hii. Kama ataitikia moja kwa moja, manake itabidi awatese watu kwa sababu ya kuwa na itikadi tofauti na Ibrahimu alayhi salam. Tunachojifunza hapa ni kwamba tunahimizwa tunapokuwa katika jamii, tuna nafasi ya kuihudumia jamii, ni lazima tujitahidi kutoa haki sawa katika zile huduma ambazo ni za kijamii. Hatutakuwa na hospitali tukasema tuna uwezo wa kuwahudumia Waislamu alafu wasiokuwa Waislamu wasinufaike. Hatusemi tutakuwa na huduma ya kutoa maji au umeme palipo na Waislamu wakapewa huduma na wasiokuwa Waislamu wakakosa huduma. Misingi ya ubaguzi wa kiitikadi katika mambo ya kijamii Uislamu unakemea na unaona sio jambo linalofaa. Kisha hukumu inabaki kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika maisha ya huko baadaye. Lakini katika huduma za kijamii Uislamu unakataza masala ya ubaguzi wa kiitikadi. Lakini pia Allah Subhanahu wa Ta'ala anaendelea kusema, wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawa'ida min albayti wa Isma'il rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Kumbukeni pia habari hii, Ibrahim na Ismail mwanaye walipokuwa wananyanyua kuta za nyumba tukufu ya Al-Kaaba, wakasema Rabbana taqabbal minna, e Mola wetu tunakuomba utakabalie amali yetu hii ya kujenga nyumba tukufu ya Al-Kaaba, kujenga msikiti wa Makka. Innaka anta samiul alim, hakika wewe ni msikivu na wewe ni mjuzi wa hali ya juu kabisa. Ibrahimu anafanya jambo kubwa la kujenga Al-Kaaba. Ni amali kubwa kabisa katika utukufu. Nyumba ambayo anajenga kisha baadaye watu wanatoka kwenda katika nyumba ile kutoka ulimwengu mzima. Ni jambo tukufu kabisa. Lakini Ibrahimu alayhi salam pamoja na utakaso wa nia yake bado hakuridhika kwa kufanya pamoja na mwanaye, bali walimuomba Allah subhanahu wa ta'ala awatakabalie amali ile walioifanya. Tunajifunza mambo makubwa mawili. Moja ni wazazi kuwashirikisha watoto wao katika mambo ya khairati, kuwarithisha. Ibrahim yuko anajenga nyumba tukufu, saidia fundi ni pamoja na Ismail alayhi salam, na wote wanamaliza wanamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, ewe Allah, tutakabalia mali yetu hii. Kwa hiyo sehemu ya kwanza ambayo ni dasturi ya umma wa Kiislamu kupitia kwa Ibrahim alayhi salam, tunapokuwa katika mambo ya kheri tujilazimishe kuwahusisha vijana wetu, kuwarithisha utamaduni wa Uislamu na kheri ambazo tunazifanya tufanye nao kimatendo, ili wauchukue huo Uislamu warithishe kwa vizazi na vizazi, Uislamu uendelee kubakia kwa athari yake. Maal asafi shadid, kwa masikitiko makubwa, unaweza kukuta wazazi wengi sana wako katika mambo ya kheri, lakini hawako karibu kabisa na vijana, na vijana wao ni vijana wa kuzaa. Kwa hiyo wanaona kama vile harakati ambazo mzazi anazifanya kama vile zinawahusu watu wazima fulani hivi, na yeye anasubiri labda pengine akifika umri huo ataona kama anaweza kushiriki. Lakini Allah anatuonyesha Ibrahim yuko pamoja na kijana wake Ismail alayhi salam, wote katika shughuli ya ujenzi wa nyumba tukufu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo huu ni wito wa Allah kupitia kwa Ibrahim Kushirikisha vizazi vyetu katika shughuli mbalimbali za kuleta maendeleo ya Uislamu. Lakini jambo la pili katika hii ni suala la dua, suala la kuomba dua katika amali yoyote unayoifanya, amali njema, hata kama umeifanya katika ikhlas kwa kiwango gani, hauwezi kumfikia Ibrahimu alayhi salam. Sasa wakati mwingine unashangaa mtu anaweza kuswali akamaliza, na bahati mbaya inakuja kama kwamba ni fikra ya kidini kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuomba dua baada ya sala ya fardhi. Tunachukua kwa Ibrahimu alayhi salam kwa mujibu aya hizi, anafanya amali kubwa kabisa kama hii, halafu anamuomba Allah amtakabalie amali yake. Na leo kwa sababu ya mivurugano za kiitikadi, watu wamebeba fikra za kimadhhabu zaidi kuliko dini. Watu wanakuja na kuwafundisha watu kwamba hakuna dua baada ya swala za fardhi. Yaani kwa mfano mtu kuomba dua, Mwenyezi Mungu nitakabalie swala yangu hii, wewe ndiye msikivu na mjuzi, inaonekana kana kwamba ni kitu cha bid'a katika dini. Ukienda kwa watoto wa Adamu alayhi salam kwenye sura Maida, Allah subhanahu wa ta'ala anatufahamisha akieleza kisa cha watoto wa Adamu alayhi salam. Wameambiwa watoe sadaka, na yule ambaye sadaka yake itakubalika huyo ndiye atakayestahiki kumuoa huyu. Wakatoa, mmoja ikakubalika, mmoja haikukubalika. Lakini pia ukisoma katika sura Tauba na sehemu zingine, Allah subhanahu wa ta'ala asema wama mana'ahum an tuqbala minhum sadaqatuhum illa annahum kafaru billahi wa birasuli wala ya'tuna as-salata illa wa hum kusala wala yunfiquna illa wa hum karihun. Mwenyezi Mungu hakukataa kukubali sadaka zao isipokuwa wana makosa makubwa matatu. Moja kati ya matatu. Kwanza ni wapinzani wakubwa wa Mwenyezi Mungu na mtume wake. Hawaendei swala ila wanaiendea swala kivivu, lakini hawatoi isipokuwa wanakuwa wamechukia. Yani anatoa lakini roho yake haijakunjuka vizuri. Kwa hiyo unaweza kujikuta una mapungufu ya design hii ikapelekea kutokubalika amali yako. Ndio maana Ibrahim anasema rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim. Ibrahim kama anaomba dua, mimi na wewe nani ambao tunajiaminisha kwa Allah itakubalika tu bila kumshawishi Mwenyezi Mungu, bila kumnyenyekea Allah Subhanahu wa Ta'ala, atakabali amali ambayo tunaifanya. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala pia anaendelea kusema wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawaida min albayt wa Ismail rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka anta tawwabur rahim. Kuna suala la kuomba msamaha katika jambo lolote unalolifanya jema. Usijikweze wala kujiona umeweza kwa uwezo wako. La haula lana wala quwwata illa billah. Hakuna mwenye uwezo wa kufanya mambo ya khairat wala mwenye nguvu ya kujizuia asiwe katika maovu anayofanya wengine isipokuwa kwa taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa moja ya dasturi ya binadamu huwa anajisikia anapofanya kitu kizuri, kule kujisikia kunakuja automatic, ambao wakati mwingine usipopata taufiki ya Allah inaweza kukupelekea mpaka kufikisha kwenye level ya kibri, kama ambavyo leo tunawashuhudia watu wako katika dini ya Uislamu, lakini kazi kubwa ni kuwapeleka watu motoni, kana kwamba amepewa kibali cha kutoa red card kuwapeleka watu motoni. Kila anayemuona yuko nje ya usawa wake, huu ni motoni, huu ni motoni. Hasha wakalla, hiyo ni level ya kibri na kujihisi kana kwamba watu ambao hawako kama yeye basi wote watakuwa ni makafiri. Hapo utakuwa unakosea. Ndio maana Ibrahim asema pamoja na amali njema kuna kakitu kanampitikia, anafanya kazi kubwa, anajenga nyumba ambayo baada ya muda ulimwengu mzima utatoka kwenda kufanya ibada ya hija. Anahisi anaweza kupata mapungufu ya kibinadamu katika hisia zake. Asema watuba alaina, na tunaomba utukubalie toba yetu, utusamehe, innaka anta tawwabur rahim. Hakika wewe Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mwenye kukubali tauba na wewe ndiye mwenye huruma. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, unapofanya amali njema chukua tahadhari sana Isije ikakufikisha katika kiwango ambacho inaweza kukupeleka katika kibri. Na moja ya njia ya kupunguza hiyo kasi ni kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala msamaha. Itakapokuja nusra ya Allah, ukawaona watu wanaingia kwenye dini ya Allah makundi kwa makundi, yale ni mafanikio makubwa kabisa. Mtume sallallahu anaona ni mafanikio makubwa sana. Amekuja liudhihirahu ala dini kulli, aweze kuudhihirisha Uislamu uwe dhidi ya mifumo yote ya maisha. Sasa anaona watu pande zote za dunia zinaukubali Uislamu, lazima kibinadamu kutaingia na hisia ya kujisikia kidogo mazingira kama yale. Allah asema fasabbih bihamdi rabbika wastaghfiruh, msabihi Mola wako na umtukuze. Innahu kana tawwaba, innahu kana tawwaba, hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye kukubali tauba kwa waja wake. Kwa hiyo ili ni funzo ambalo tunapewa sisi katika maisha yetu. Unapofika pahala ukajiona umekuwa ni Muislamu, usiwaone wale ambao hawako kwenye Uislamu, hawako kwenye mwenendo mzuri kama wewe, ukaona kama watu waliopotea. Hasha wakalla, hata wewe kufika hapo ni kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir, kama Ibrahim alivyosema, watubu alaina innaka anta tawwabur rahim. Anayasema haya baada ya kufanya kazi kubwa kabisa ya kujenga nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala endelea kutuhusia kupitia Ibrahimu alayhi salam katika moja ya dua pia ambayo waliomba Ibrahim na mwanaye, Rabbana waj'alna muslimaini laka wa min dhurriyyatina ummatan muslimatan lak wa arina manasikana wa tub alayna innaka anta tawwabur rahim. Rabbana waj'alna muslimaini lak, e Mwenyezi Mungu, tunakuomba pia utufanye sisi wawili tuwe ni wanyenyekevu kwa ajili yako. Wa min dhurriyatina, na kutokana na kizazi chetu, ummatan muslimatan lak, upatikane umma wenye kujinyenyekesha kwa ajili yako. Wa arina manasikana, na utuonyeshe hizi ibada zetu ambazo tunazifanya tuzikute kwako. Ukitazama katika sehemu hii, amani aliyoiomba Ibrahimu alayhi salam sio amani ya maneno tu, bali anafanya juhudi yeye na kizazi, yeye na Ismail na mwanaye, kwanza waupate Uislamu, wajinyenyekeshe, wauishi Uislamu, lakini wanaomba pia kutokana na wao wawe ndio waanzilishi wa amani. Si muradi tu kuombea amani, lakini tukawa hatuko kwenye juhudi za kuitafuta hiyo amani kiakhlaki, kuanzia katika ngazi zetu binafsi na vizazi vyetu. Amani. Rabbana waj'alna muslimaini lak, e Mwenyezi Mungu, tufanye sisi wawili tuwe ni wenye kujinyenyekesha, ni watu wanyenyekevu katika jamii kwa ajili yako, na kutokana na vizazi vyetu ummatan muslimatan lak, vipatikane vizazi viunge vitengeneze umma kwa ajili yako, wenye kunyenyekea kwa ajili yako. Kwa hiyo kutokana na mtu mmoja mmoja, wote wakibeba Uislamu, automatic jamii itajikuta imekuwa na amani. Na hapa anachotuonyesha ni kwamba msingi wa amani katika jamii ni Uislamu. Msingi wa amani katika jamii ni Uislamu. Popote Uislamu unapokuwa umekosa nguvu, msiwe na matarajio ya kuwepo amani. Popote Uislamu unapokuwa umekosa nguvu, pasiwe na matarajio ya kuwepo amani. Huu ni wito wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia kwa Ibrahimu alayhi salam. Na tunaposema Uislamu hatuzungumzi idadi kubwa ya Waislamu. Tunaposema Uislamu tunazungumza mafunzo ya Uislamu kutekelezeka katika maisha ya jamii.
Hapo Uislamu ukiwepo katika nyanja zote. Lakini mtakapojikuta Uislamu wenu ni Waislamu kwa msikitini, lakini tunapokwenda katika mahakama hakuna Uislamu, tunapokwenda katika masoko hakuna Uislamu, tunapokwenda katika nyanja zote, katika siasa, katika tamaduni, hatuoni Uislamu, hapo msitegemee kuwa na amani. Hapo msitegemee kuwa na amani. Amani inaanza na Muislamu kuwa na imani, lakini vizazi vyake vikarithi utamaduni wa Uislamu, na baadaye tukatengeneza umma ambao ndio utakaoshika nyadhifa mbalimbali ili amani iweze kupatikana, kama ilivyokuja kwa Yusuf alayhi salam, asema ij'alni ala khazaini al-ard. Katika wakati mgumu kama huu ambapo vyakula havipatikani na watu wanahangaika kuvitoa sehemu tofauti, mimi nakuomba uniweke katika hazina hii, ili watu wote wapate haki. Uislamu ndio kitu pekee kinachoweza kuleta amani. Waj'alna muslimin laka min dhurriyyatina ummatan muslimatan lak wa arina manasikana wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa man yarghabu an millati Ibrahim illa man safiha nafsahu wa laqad istafaynahu fi dunya wa innahu fil akhirati lamina salihin. Allah asema ni nani katika nyinyi anayeweza kujiweka mbali na dasturi ya Ibrahim? Yani Allah baada ya kutusomea aya hizi anasema ni nani atakayejiweka mbali na mila ya Ibrahim isipokuwa yule ambaye nafsi yake ameitia upumbavuni. Nje ya wasia huu Muislamu akaishi nje ya tamaduni hii ambayo Allah anatusimulia. Allah anasema illa man safiha nafsa, sio mwingine isipokuwa yule ambaye amechagua kuwa mpumbavu. Walaqad istafainahu fi dunya, Ibrahim sisi tumemchagua katika hii dunia. Wa innahu fil akhirati lamina salihin, na kwa hakika Ibrahim alayhi salam huko akhira ni katika watu waliohakikishiwa, hana wasiwasi, atakuwa katika watu wema kabisa, katika waja wema kabisa. Na inatajwa katika maisha yetu baada ya kufufuliwa watu wote watakuwa uriani, na atakayekuwa wa kwanza kabisa kuvalishwa nguo atakuwa ni Nabiiullah Ibrahim alayhi salam. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atunufaishe kwa aya hizi chache na kwa machache ambayo tumeyachukua.